Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Kilichotokea, kilichosababisha maandamano kutokea, na tumemwona mkuu wa wilaya amekuja pia hapa. Tunataka kufahamu baada ya yeye kuja ametoa ahadi gani, na kwenye hiyo ahadi aliyoitoa kama havitatekelezeka hivyo mnavyovitaka, nyinyi kama umoja wa machinga kitu gani mnatarajia kukifanya?
Asante. Kwa jina naitwa Salumu Mnyika, ni mkazi wa eneo hili la Sinza, lakini pia ni mfanyabiashara wa simu 2000, lakini kiongoza zaidi kwamba ni kiongozi, ni katibu wa wafanyabiashara umoja wa bajaji simu 2000. Tukiwepo hapa katika maandamano haya ya amani yaliyotokea leo kushindikiza viongozi wetu wa serikali waje hapa. Na viongozi wa serikali hawa ambao baada ya kupata taharuki ya kuwa eneo hili la simu 2000 linachukuliwa na DART, tuliitwa kama viongozi kwenda katika ofisi ya mkuu wa wilaya, na mimi nikiwemo. Tulienda ofisi ya mkuu wa wilaya tukaongea na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa niaba kwa mazungumzo mengine naweza nasema tukasikiliza, kwa sababu hatukuweza kuchangia hoja au kuzungumza, kwa maana kwamba tulikuwa tumepewa kama taarifa tu hili linalotokea. Kwa hiyo tukamsikiliza mkuu wa wilaya, lakini pia tulimkatalia mkuu wa wilaya kwa yale aliyotuambia. Tukamwambia kwamba sisi kama viongozi wa wafanyabiashara hatuwezi kukubaliana na swala hilo la kuchukua DART eneo la simu 2000. Kauli ya mkuu wa wilaya alituambia kwamba naomba nije mimi mwenyewe kuja kuzungumza na wananchi. Tulimwambia sawa na itakuwa vizuri. Akatuahidi kwamba, akatuuliza lini nije, tukamwambia kesho ukija itakuwa vizuri. Wakati tunazungumza ilikuwa Jumanne, kwa maana Jumatano ilitakiwa aje ya wiki iliyopita. Akatuambia kesho itakuwa vizuri. Na muda gani? Saa 8. Kwa hiyo ilipofika kesho, sisi tukaandaa wananchi wote wafanyabiashara, tulikaa kwa pamoja hapa kumsubiri mkuu wa wilaya aje kutupa jibu au aje kuongea na wananchi. Lakini kwa kweli Jumatano mkuu wa wilaya hakufika. Tukasubiria labda dharura za kiserikali. Alhamisi hakufika. Tukajua labda kuna dharura tena. Ijumaa, Jumamosi zote hakufika. Jumapili tukaona sasa hii ni dharau kwa kiongozi kama mkuu wa wilaya ambaye ndio mlezi wa wilaya yetu, ndio tunamtegemea. Leo inafikia hatua siku 5 anatupa ahadi lakini hatumuoni. Tunafanyaje? Tunatakiwa sasa tutafute njia mbadala ya kuweza kuita viongozi waje hapa. Njia gani tutumie mbadala? Tutumie maandamano ya amani, kwa sababu sisi ni watu wa amani, Sinza ni watu wa amani na Ubungo kwa jumla. Eneo la simu 2000 wote ni wafanyabiashara, watu wa amani. Tulishindikiza kufunga barabara kwa muda. Tulifunga barabara lakini ni stendi, hatukufunga barabara kubwa. Tulifunga barabara ya stendi kwa maana kwamba mabasi yote yaliyopo ndani ya stendi yasitoe huduma, na tuliwashindikiza wafanyabiashara wasifungue biashara, kwa maana kwamba kali hiyo tunakayoifanya taarifa zitawafikia viongozi, watakuja kwa wakati kuja kutusikiliza. Baada ya kuona dharau aliyoleta nani? Mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alikuja, lakini wanachama au wananchi walikataa kumsikiliza mkuu wa wilaya, kwa maana kwa kuona kwamba ametudharau kwa muda mrefu. Baada ya kuona hili leo ndo anakuja. Hatutaki kuongea na mkuu wa wilaya, tunaomba aje kuongea na nani? Tuje kuongea na mkuu wa mkoa. Kweli baada ya muda alikuja mkuu wa mkoa, akaja meya kwa mkoa, tukamsikiliza, tukampa kero yetu kwa hiki kilichotokea. Tulianza kuongea na uongozi wetu, tukampa kilichotokea, lakini baadaye yeye akatuelekeza sisi kilichokuwepo. Akatuambia kwa kauli yake, hili linalozungumzika lipo kwa 100%. Hili linalozungumzika lipo kwa 100%, kwa maana kwamba hawa DART wapo kweli na kweli inaonekana wanakabidhiwa ile eneo, lakini kilichokuwepo ni utaratibu. Hauwezi kukabidhiwa mtu kitu bila kwenda kwa utaratibu. Maana yake kwamba lazima watu wa DART na serikali kwa ujumla na uongozi wa halmashauri ukae na wafanyabiashara wa hapa watoe taarifa na nini kinaendelea. Baada ya taarifa hizo, bwana, tumechanganua kuna 1 2 3 hapa DART watapewa, lakini wafanyabiashara tutaenda miundombinu hii, tutafanya hivi ili tuwe katika mazingira haya. Lakini vitu vyote sisi tunazungushwa, hatuambii chochote kinachoendelea. Kwa hiyo hiki ndio kilichotufanya sisi tushindikize kufunga barabara zisifanyike huduma yoyote hapa. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa amekuja na alichotuambia mkuu wa mkoa kwamba yeye ataenda kukaa na wale watu wa DART, lakini ataenda kukaa na watu wa LATRA, kwa sababu sasa hivi kinachosemekana hapa, hata ruti yako ikiisha haupewi tena ruti ya simu 2000.
Kwa maana watu wa LATRA sasa. Ikiisha ruti yako hapa upete na ruti ya simu 2000, unapewa ruti ya eneo jingine. Sasa hii inatupelekea kwamba kuamini kwamba kweli ili eneo limechukuliwa na nani? Limechukuliwa na DART. Sasa hilo tunataka sasa sisi tukamwomba mkuu wa mkoa, kwa maana yeye anatusaidiaje kama mkuu wa mkoa, kama ni kaka yetu na sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo ambaye mama anatupigania kila siku. Wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu chinga watafutiwe maeneo mazuri pia waboreshe. Hapa ninavyokuambia mwanahabari, ili eneo serikali imetoa hela kujenga stendi, lakini pia serikali imetoa pesa kwa ajili ya kuboresha hayo mabanda ya biashara. Lakini pia serikali hiyo hiyo imetoa tena pesa kwa ajili ya kujenga mashedi ya mamalishe. Serikali hiyo imetoa pesa kwa ajili ya kujenga vyoo vya wafanyabiashara. Ninavyokuambia hivi mpaka sasa tunavyoongea, vile vyoo vya wafanyabiashara bado havijaanza kufanya kazi. Hayo mashedi ya mamalishe bado hayajaanza kufanya kazi. Leo hii tunakuja kuambiwa kwamba stendi imechukuliwa na DART. Sasa je, pesa za mama zinachezewa? Kwa nini pesa hizi basi zisiende kufanywa sehemu nyingine aliyakuwa hapa panakuja kujengwa na DART? Kwa nini hela za mama zinapotea? Kwa nini hela za mama zinafanywa vitu visivyoeleweka? Sisi kama wananchi wa simu 2000, ombi letu baada ya kauli ya mkuu wa mkoa kutuletea hapa, ombi letu sisi tunataka tuachiwe ile stendi kwa sababu tumetoka nayo mbali na mpaka tunafika hapa sisi inaonekana sisi ni watu wa kunyanyasika kwa muda wote, kwa sababu tulitolewa Ubungo tukaambiwa tuje hapa kwa kuaminishwa kwamba hii ni sehemu salama na ni sehemu ambayo imeandaliwa, haina shida na ni sehemu rasmi. Na ndio maana mpaka hivi ninavyokuambia mwanahabari, haya mabanda yote ya biashara unayaona, watu wamewekeza pesa zao mifukoni. Tumetoa pesa zetu mifukoni kujenga haya mabanda unayaona mbele, lakini pia serikali kwa kuona hili nayo ikatoa pesa zake kujenga hayo mashedi ya ndani kwa ajili ya wafanyabiashara. Sasa mpaka leo hii mheshimiwa, tunakuja kufanywa vitu kama hivi, kwa kweli sisi kama wananchi hatuko radhi.
Pengine labda uongozi wa umoja wa wafanyabiashara wa machinga wa eneo hili la simu 200 walipokea labda barua yoyote kutoka DART kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hapa?
Mpaka hivi ninavyoongea na wewe mheshimiwa mwanahabari, hakuna taarifa yoyote kutoka DART, kutoka LATRA wala kutoka manispaa kuja kupewa sisi, kwa maana kwamba labda stendi ina kuna jambo lolote linataka lifanyike, alafu nyinyi nendeni sehemu fulani. Sisi tunasikia habari kwenye taarifa ya habari siku ya Jumanne, siku ya tarehe 4 tumesikia katika vyombo vya habari, kwanza Azam TV wanazungumzia swala hili la kusema kwamba tayari stendi imekabidhiwa na nani? Na DART. Lakini pia tukasikia tena kwa mheshimiwa meya wa Ubungo ambaye ndo mwenyekiti, ambaye ni mwenyekiti wa madiwani, wa baraza la madiwani, meya akatamka kwenye vyombo vya habari ya kusema kwamba stendi ya simu 2000 wamekabidhiwa DART na tumefanya vikao na wafanyabiashara kuelekeza hili, kutoa somo, aliyakuwa sisi na meya hatujakaa naye kikao.
Ombi lenu kubwa kama mmoja kati ya viongozi ambao wapo kwenye umoja wa wafanyabiashara wa machinga wa simu 200, ombi lenu kubwa kwa rais haswa ni kitu gani?
Ombi letu kubwa, kwanza tuachiwe eneo letu tufanye biashara. Tuachiwe eneo tufanye biashara, lakini pia tunamwomba mama atuboreshe zaidi eneo hili. Hawa DART watafutiwe sehemu nyingine, kwa sababu serikali ina maeneo mengi ya wazi. Pia hawa wadati wenyewe wana eneo la Ubungo Maziwa, wamenunua eneo la Ubungo Maziwa kubwa sana, ambao wanao uwezo wa kuweka karakana pale na mambo yao wakaendeshea pale. Hii ni Sinza, ni sehemu ya nini? Ya wafanyabiashara, na ni sehemu ya senta ambayo inaunganisha magari ya Masaki, magari ya Tegeta, magari ya Mbagala, magari ya Tabata na ya Mbezi, pote yanaunganika kufikia hapa. Sasa hii senta unavyoitoa hapa, kwanza jambo la kwanza unavyotoa hii stendi, maana yake ile soko lote umeliua. Unaelewa sijui? Lakini pili, unavyotoa hii stendi, maana yake kwamba utavyoibadilisha kwenda kupeleka sehemu nyingine, maana yake hizi ruti tayari ushaziingiza katika mchanganuo tofauti. Abiria watapata shida kwa maana wananchi, na miundombinu mengine pia itapata shida. Serikali imetumia gharama kubwa kutengeneza hii barabara, kutengeneza hii stendi. Leo inakuja kuvunjwa stendi kwa karakana. Kweli hata wewe mwandishi wa habari unaamini hilo?
Asante sana. Asante.
Kwa jina naitwa Revocatus Sebastian. Mimi ni mwendesha bodaboda wa kijiwe cha bodaboda cha simu 2000. Mimi kabla hata kuanza bodaboda nilikuwa nafanya biashara humu ndani. Ila jambo lililokuwepo hapa limekuwa mtihani.
Huwa watu wanasema lisemwalo lipo kama alipo basi laja.
Kwa sababu 5, 6, tena
Tetesi zimekuwa mara nyingi zikizungumzwa, mara ho mara dati, wanataka kukaa ndani humu, wanataka kufanyaje, wanataka kufanyaje, si umeelewa?
mbele ya wafanyabiashara tumekataa.
Sasa hayo mambo watu wamekuwa wakiasikia katika masikio yao na wanajiuliza mwisho wa maneno haya ni nini?
Mwenyewe inaendelea, lakini bado kwangu official
Kwa maana hiyo sasa, mwisho na maana ni vitendo.
kama mnavyosikia nyinyi na mimi ndo nasikia hivyo. Kwanza nashukuru kwa nyinyi kuandamana, kilio chenu kwamba tunafanyaje,
Mwisho wa siku kuja kuwepo dati hapa, si umenielewa? Hapa wafanyabiashara mnawaona hapa wamekuja hapa, wametokea kule na hapa wamepigwa mikongojo mpaka wanaletwa humu ndani.
na tuna LATRA kulichukua ile eneo kufanya karakana. Ile jambo sisi tunatafuta riziki kweli, mtu gereji.
Leo hii wanakuja wanakuambia kwamba humu ndani itabidi wafanyabiashara waondoke ili eneo wanapewa dati.
Na inawezekana gereji maana sisi hapa tuondoke, tuondolewe. Lakini lengo sio kuondolewa, tunapelekwa wapi? Kama mlitutoa ambao Ubungo mmetuambia biashara.
Bora wangesema kwamba tumekwisha tengeneza eneo lingine, mkitoka hapa mtaenda sehemu nyingine mbadala, yenyewe sehemu nyingine hiyo ambayo ni rafiki kwa wale watu mnawapeleka pale, si umenielewa?
Leo hii mnatuambia tutoke hapa, mnatupeleka wapi? Kwa hiyo mkuu wa wilaya alituambia pale ahadi na yeye mwenyewe ajui wapi anakotupeleka. Mkoa akasemaje? Jumamosi ndo atakuja kutugea taarifa.
Hilo jambo hajataka kulifanya.
Hapa LATRA kama kuna dati tukae pamoja tuzungumze sisi wapi tunataka kwenda.
Sasa viongozi hawa wengine, umeona mzozo umekuwa ni mkubwa mpaka kaja mkuu wa mkoa, sawa, mkuu wa wilaya huyo kaja.
Kwa ndo mwafaka ulitokea mpaka Jumamosi atakapokuja taarifa then nyingine.
Sasa sisi hatujamtaka, si umenielewa vizuri? Hatujamtaka kutokana na kauli zake mbovu mbovu, si umenielewa vizuri?
Tunachokitaka kwanza tutoke hapa, na kama unataka watu hapa watupe muda.
Hana ufafanuzi wa kitu ambacho tunakihitaji sisi, yeye anatuletea siasa hapa, si umenielewa?
Hata kama mtu hapa umempangisha mtu hapa unapotaka kutoka kumtoa,
Na hapa sisi ujue ni Watanzania, si umenielewa? Mimi na wewe leo, kesho tupo, kesho hatupo.
hapa nyumba yangu nifanyeje?
Je, vizazi vijavyo vitaishi kwa namna gani kama hali yenyewe itakuwa ndo hivi?
Lakini wao inakuwa swala la kushtukiza, mtu ongea kupanga na taarifa. Kama ili swala litakuwa maanake serikali imekubaliana na wadati kwa wapi tunapeleka, na maanake serikali ndio yenye eneo hili, wanatupeleka wapi?
Ndio maana tukasema kumbe hapa hapana. Sasa na sisi huyo atakapokuja na sisi hatumtaki, tushamsusa. Tunataka mkuu wake ndo aje hapa aongee na sisi.
Watupatie sehemu ambayo mazingira rafiki na sisi ambavyo madereva tutakapoenda sehemu kama tunafanya shughuli zetu tukiwa free.
Si umepata kunielewa vizuri dadangu? Ombi langu mimi na ushauri wangu mimi kwa serikali, ninachokiomba kwa serikali ni kitu hiki, kitu kimoja. Kama ni dati, shida ni karakana, sehemu ya kuweka magari yao hawa igereji. Sawa bwana, serikali ina maeneo mengi mno ya kuweza kuwapatia. Sio nakuja kuchukua dati na kuja kuweka katika umati wa watu pale. Kuja kuweka katikati ya biashara za watu, katikati ya, yani katikati ya, yani sijui nikueleze, yani tonge unapeleka mdomoni mtu anapiga linaanguka. Si umenielewa? Hapa ndani watu wameua mitaji mdogo wangu. Hapa. Umepaona hapa watu wamefanyaje? Wameua mitaji. Watu hapo wameuza viwanja ili kuja kuwekeza, kujua kwamba mbele mambo yanaweza kawa safi. Leo kuna mtu humu ndani mimi namfahamu, mimi na mimi tunafahamiana, alikuwa karibu ana msingi wa milioni karibu 9 mpaka sasa. Sasa hivi ukimuona anachoma mahindi. Yule hana cha kusema. Hana cha kusema, amebaki tu kunyamaza. Si umeelewa? Ombi langu kwa serikali, ili eneo waliboreshe hizo TRB walizo wanawanyima nani wenye magari, sababu TRB kisha kwenye magari upewe, wanakuambia ili utisha kufa, wanawanyima. Si umeelewa? Ambia nendeni sehemu nyingine, wawarudishie TRB na sisi hapa tuendelee kuwepo. Kama ni eneo lingine kutafuta eneo la dati, wakatafute mahali kwingine. Maeneo najua yako mengi, au naongopa mdogo wangu? Si sahi unakuja kuweka hapa karakana kweli? Sio kweli bwana, si ndio dada? Ehe, hilo ndio ombi langu kwa serikali. Huyu aliyekuja uzuri alichokisema sisi tumekielewa. Jumamosi atakuja na majibu kamili hapa. Atakuja na hao dati, atakuja na hao LATRA, watoaji wa TRB, atakuja nao hapa, sisi tujadiliane nao. Sisi sio tuko hapa unawaita viongozi wetu na unawapeleka mbali, unaenda kuhojiana nao. Mnachokizungumza kieleweki. Alafu baada ya hapo unatoa taarifa katika media unasema kwamba nimekaa na viongozi tumekubaliana. Tumekubaliana nini? Na hawa wananchi uliwaona wale kuwepo hapa? Kwa bahati mbaya umechelewa kidogo. Hapa umati wote ulikuwa, barabara ilikuwa imejaa. Si umenielewa vizuri? Watu hapa ni, kwa maana hiyo ni wengi. Hapa Ubungo hii na hamna sehemu nyingine mbadala yoyote ambao wanaweza kukwambia watoe fanya biashara wawapeleke na eneo lile liwapate kuwatosha. Hapa Ubungo nzima hii, fanya research kuanzia sasa tunavyozungumza. Haina. Wakapeleke karakana huko nje ya miji, waache msongamano hapa. Si umenielewa bwana? Karakana ikishakaa humu imekaa. Sehemu ya kukorokochoa, fungua, sisi tutabeba spana hapa. Hawa wafanya biashara watanunua spana au watakula spana.
Asante sana. Itakumbukwa kuwa Oktoba 23 mwaka 2014 kituo cha daladala cha simu 2000 kilichopo mtaa wa Sinza C, kata ya Sinza, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, kilichopo karibu na shule ya sheria kilianza rasmi kufanya kazi kwa madaladala kutoa huduma wanaotumia usafiri wa umma. Lakini si hivyo tu, pia kilitoa nafasi kwa wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu kama wamachinga kufanya kazi katika eneo hili, kitu ambacho kiliwaingizia kipato, na walianza kwa tabu Hadi hapo baadaye watu walipozoea kupata huduma mbalimbali kutoka katika kituo hiki cha simu 2000. Leo kumezuka sintofahamu baada ya maandamano yaliyotokea katika kituo hiki. Wenyewe wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu kama wamachinga wanasema maandamano haya ni maandamano ya amani. Wamefika hapa mkuu wa wilaya ya Ubungo, lakini walikataa kata kata kumsikiliza hadi pale alipofika mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na kuwasikiliza na kisha kutoa ahadi ya kurejea siku ya Jumamosi ili kuweza kuwapatia ufumbuzi wa kile wanachodai kwamba eneo hili la simu 2000 linatarajia kufanyika kama karakana ya magari ya DART, na hicho ndio kitu kimojawapo cha wafanyabiashara hawa wanachokipinga na kusema kwamba sentensi kubwa wanayoitumia ni wametoka mbali na kituo hiki na hawako tayari kuiachia serikali kwa ajili ya kuendeleza kituo hiki. Mimi naitwa Maria Kalonga kutoka PMTV.